Wakazi wanaoishi katika hifadhi ya Ngorongoro wameunda kamati ya watu 60 itakayoshirikiana na serikali katika kuwatambua wakazi halali wanaoishi hifadhini kwa lengo kurahisisha na kupata watu sahihi watakaopisha hifadhi hiyo. Wamesema uamuzi huo unafuatia uwepo wa watu ambao wanadaiwa kuandika majina yao ilhali wao si wakazi wa eneo hilo.
Tumeunda kamati ya takriban watu 60 ili kuratibu mapendekezo ya wananchi kuhusu migogoro ya ardhi katika tarafa ya Ngorongoro pamoja na mgogoro wa kilomita za mraba 1500 uliopo tarafa ya Loliondo na Sale. Kamati hii ya wilaya inajumuisha wawakilishi wa madiwani, wawakilishi wa wenye viti, wawakilishi wa kina mama, wawakilishi wa viongozi wa mila na baadhi ya wasomi wa jamii.
Kamati hiyo imeshirikisha madiwani, malaigwanani kutoka katika jamii inayoishi katika eneo hilo la hifadhi ya Ngorongoro.
Hivi karibuni tumeona kwenye vyombo vya habari kwamba serikali inahimiza watu wanaishi ndani ya tarafa ya Ngorongoro kuondoka kwa hiari, na sisi kama viongozi ambao tunatoka katika wilaya ya Ngorongoro hatumzuii mtu yeyote yule ambaye anataka kutoka kwa hiari kwenda popote pale. Sisi tunaona kama anatimiza haki yake ya kikatiba. Kwa hiyo tunacho ushauri wetu kwa serikali, waendelee kupokea watu, lakini uchunguzi yakinifu ifanyike kabla ya resources ya umma haijatumika kuwalipa wale watu. Uhalali wao uthibitishwe mpaka na immigration.
Samuel Huho anasema hiyo ni fursa kwao kukua kiuchumi.
Na nimeamua kuhama kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa, bila kulazimishwa na mtu yeyote. Na lengo la kutaka kuondoka hapa Ngorongoro ni kwa sababu hali ya hapa, wanyama na mazingira yenyewe, na hapa hakuna kilimo. Kwa hiyo uchumi wa hapa unazidi kuwa mgumu. Vile vile hapa watu tumezidi kuongezeka. Eneo la Ngorongoro eneo haliongezeki, lakini binadamu, mifugo na wanyama wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo kumekuwa na mbinyo wa hali ya juu kutokana na hali halisi ya uhifadhi. Kwa hiyo nataka nitumie hii fursa ili niweze kuenda kule niweze kujikimu kiuchumi, vile vile niweze kufanya masuala yangu ya kilimo na ufugaji kwa uhuru zaidi.
Samuel hakusita kutoa wito kwa wakazi wa eneo hili.
Kwa hiyo ninawashawishi watu wa Ngorongoro ambao hawana hiyo elimu ya kutaka kuondoka hapa au wanashawishiwa na watu, baadhi ya watu, watumie hii fursa vizuri. Maana hii fursa haitarudi baadaye, wakishindwa kuitumia vizuri wenyewe watajuta baadaye. Kwa hiyo ni heri watumie fursa hii, watoe maamuzi yao kwa hiari yao ili waweze kubadilisha maisha yao na uchumi wao kutokana na nchi inavyokwenda.
Inaelezwa kuwa watu zaidi ya 100,000 wanaishi katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro, huku uwezo wa eneo hilo ukiwa ni watu 25,000, jambo ambalo linatajwa kuleta athari za kimazingira na wanyamapori. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO, liliwahi kupendekeza kuondolewa kwa wananchi kuepuka athari hizo. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni eneo la urithi wa dunia. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Instagram na Twitter. Hii ni Daily News Digital.